By the way ni makeup artist wa Harmonize. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Unafanyaga Harmonize bwana wake.
Ewe.
Okay. Sawa, by the way ni professional makeup artist eh?
Yeah.
Okay. Sawa. Na shemeji ndo some location ambaye anahusika kumwandalia baadhi ya setup Harmonize.
Yeah.
Mlikutana wapi nyinyi?
Story ndefu sana.
Na wote mkajikuta mko Konde Gang ama kuna mmoja alimshika mzake kusogea Konde Gang?
Mimi nilishikwa mkono na some location. Yeah, baada tu ya kumaliza kusomea hayo mambo. Kwa hiyo wakawa wamenishika mkono kwa ajili ya kufanya kazi. By the way, I was lucky kwa sababu watu wengi wanatamani kupata hiyo nafasi, lakini sio rahisi kama wanavyodhani.
Na ulikuwa unamfanyia makeup muda mwingine Kajala pia?
Hapana.
So in Harmonize too.
Yeah.
Still now.
Kwa sasa naweza niseme si sana kutokana na mambo ya hapa na pale na mimi kuwa busy kwa sababu sasa hivi nina ofisi, kwa hiyo muda mwingi sana nautumia ofisini. Muda mwingine unakuta naambiwa kabisa kuna video na nini, lakini kutokana na mambo yangu kuwa mengi na shule, kwa hiyo
Unasoma nini?
Makeup artist.
So still bado una line.
Yeah.
Okay, sawa. Ushawahi kumfanyia Harmonize makeup off watu wakasema hapa bana?
Hapana, sijawahi kukutana na hizo changamoto. Nimefanya naye video nyingi lakini sijawahi kukutana na hizo doubt.
Video ipi ambayo ulimpamba Harmonize ukasema video kweli Harmonize kapambika? Kuna ile moja ambayo ulifanya ikawa komesha.
By the way, yeye sio mtu wa kupenda makeup.
Ni anapenda sana makeup.
Sio mtu wa kupenda makeup. Ni mtu tu ambaye anataka afutwefutwe na poda poda basi, lakini sio mtu wa makeup.
Fanya makeup anasemaje? Ah, bwana shemeji imezidi.
Hapana. Sijawahi kwa sababu ukizungumzia issue ya makeup, makeup huwezi kufanya tu ili mradi unafanya. Ukizungumzia issue ya makeup lazima umfanyie mtu makeup yani kulingana na ngozi yake. Yani kuna kitu kinaitwa skin work. Kwa hiyo lazima uangalie ngozi yake ndio ufanye makeup ya ngozi yake. Kwa hiyo hata kama ni poda anataka, huwezi kupaka poda ya mtu mweusi kwa mtu mweupe, ya mtu mweupe kwa mtu mweusi. Hicho kitu inakuwa si kizuri. Ndio yale unakuta mtu anapigwa picha huku mweupe, huku mweusi. Kwa hiyo sisi tunafanya by professional. Tunajua ngozi ya mteja inataka nini.
So hata sasa hivi kitokea umelala umeamka Harmonize na video kwa nyumbani kwa free, unajua vitu gani vitu gani vitu gani?
Yeah, I can go na najua nini cha kufanya.
Okay.
Eh.
Fanya makeup na yeye huwaga yupo comfortable sana. Au ndo shemeji tena?
Mi naona yuko comfortable kwa sababu he is very charming, ni mcheshi, mkarimu. Kwa hiyo sijaona tofauti yoyote tangu nianze kufanya naye kazi.
Sio nje ya Harmonize, msanii gani umefanya naye kazi?
Wengi.
Ukitoa wasanii wa Konde Gang.
Yeah, ni wengi.
Mention them.
Nimefanya na wa Nigeria, yule aliyoimba jibi jibio, jibi jibio. Nimefanya naye. Simkumbuki jina kidogo, ila nimefanya naye. Nimefanya na Kili.
Ngoma yake mpya ni Hurumie.
Nimefanya na wengine wengi wengi. Wengine hawapendi kutajwa kwa sababu ngoma bado zipo kwenye madraw. Si unajua? Ila nafanya nao wengi isipokuwa tu sipendi sana kupost post mambo ya wasanii kwa page yangu.
Okay, sawa. Ulishawahi kujaribu kutaka kumfanyia maybe makeup Kajala wakati uko na Harmonize?
Sijawahi kutamani kwa sababu wakati yeye yupo na mimi nilikuwa busy na mambo yangu, kwa hiyo
Kwa hiyo Kajala kuna wakati Kajala alikuwa anamsimamia Harmonize. Ushawahi kumfanyia makeup Harmonize alikuwa anasimamiwa na Kajala?
Yeah.
Video gani?
Video nyingi hapo katikati walifanya, nyingi.
Hazijatoka?
Nyingine zimetoka, nyingine hazijatoka. Lakini sasa hiyo ni issue ya msanii. Siwezi kuipekua pekua. Ila nimefanya naye kazi akiwa na Kajala na mimi namuona tu yupo kawaida. Yeah.
Alikuwa kuguide, bwana hapa shoga hapa bwana makeup imezidi kidogo.
Hapana.
Alikuwa anakuacha ufanye kazi yako vile inavyotakiwa.
Kwa sababu sidhani kama location huwa tunakuaga naye. Yeah.
Sawa. Niambie kuhusu changamoto za kufanya kazi na shemeji.
Changamoto. Changamoto.
Za kufanya kazi na shemeji.
Mimi sijawahi kuona changamoto yoyote. Yaani ukizungumzia changamoto, hapana, nitamkosea.
Pesa huwaga anakupa mume wako ama anakulipa pale pale Konde?
Yaani huwa ananilipa yeye cash.
Yaani kwenye swala la malipo, yani hapo siwezi kung'atang'ata maneno. Yani he's very officially, yani akikupa kazi yake lazima akulipe. Yani kama hajakulipa labda mna matatizo yenu behind, lakini kwenye hilo swala huwa analizingatia sana. Kwa hiyo mimi pesa huwa napewa. Nikishaambiwa tu nina kazi basi natumiwa pesa na naipokea kutoka kwa mume wangu. Yeah.
Yaani unapokea kutoka kwa mume wako?
Yeah. Sawa sasa yes.
Samu wakati.
Hapana.
Unajua mimi ndio nimekuunganisha bwana. Wa 10,000 yangu hapo.
Hajawahi. Hajawahi. Yaani he's very smart. Yaani hela yangu ni hela yangu.
Hiki ambacho kinaendelea Marekani, Harmonize anafanya show. Kuna baadhi ya watu wanasema Harmonize hajajaza kina Baba Levo. Kinakuumiza?
Mimi hakiniumizi kwa sababu hata unajua biashara watu hawajui, mziki ni biashara eh? Watu hawajui kama biashara huwa ina vipindi vyote na vyote inabidi ukubaliane navyo. Kwa hiyo mimi nachukulia ni biashara. Yaani ile ni biashara yake na alienda kufanya kule, kujaza ama kutokujaza, ilikuwaje ikawa vile. Yaani hiyo ni beside yeye na hao watu ambao wameenda huko, lakini mimi sizungumzii vibaya au siwezi kusema nimejisikia vibaya. Though nimejisikia vibaya kwa sababu mimi ni fans wake, lakini
Fans au familia?
Mimi hivyo hivyo familia, fans, yani mimi nampenda sana mno. Nampenda mno na ni msanii wangu namba moja ambaye namsikiliza yani karibia kila siku. Na namfuatilia pia karibia kila siku, yani lazima nipite pite nini. Kwa hiyo mimi siwezi kuchukulia kwamba eti ni kitu kibaya au kwa nini ilikuwa vile. Kwamba biashara inakupata na kukosa, yani tunatakiwa tukubaliane tu na hilo. Sio kwamba eti hata hao wasanii wakubwa huko ambao wanaendaga huko nchi za nje kwamba kila siku wanajaza. Wenyewe kwa wenyewe tunashangaa mtu anakuambia mimi mwenyewe kwangu ili Waswahili wanasema ilijamba.
Unaamini kwenye kuvunja nazi ili utoboe kimaisha?
Hapana. I believe in God.
Ushakwambia uvunje nazi ili utoboe?
I say mimi familia yangu baba yangu ni mganga. Ila sijawahi kumwamini hata yeye.
Rudia hicho kisema.
Yaani mimi kwenye familia yangu baba yangu ni mganga ila sijawahi kumwamini.
So huamini ushirikina?
Siamini ushirikina kabisa.
Babako au muamini baba yako?
Naweza nikasema sio simwamini, siamini kile anachokifanya. Na namwamini na nampenda sana ila siamini kwenye ushirikina. Yeah.
Hata uamini hata ningekupa hela uende kwa mganga?
Hapana. Siamini ushirikina kabisa. Yaani mimi mtu akiniambia sijui fulani kamloga fulani, naamini upo. Ila mimi siamini kwenda kuufanya.
Haupi nafasi.
Siamini kwenda kuufanya kwamba eti nikiufanya ndo nitatoboa au nitakuwa mkubwa na nini. Mimi namwamini Mungu na kwenye kila kitu cha Mungu kina hatua kwa hatua.
Hivyo naamini mwanamke akizaa na chunda.
Hapana. Hapana.
Chundi.
Labda kama hatunzwi.
Kuna uhusiano wote kati ya matunzo na kuwa mzuri?
Uhusiano upo bro. Upo. Kwa sababu unaweza ukawa mzuri na ukawa utunzwi na usionekane kuwa mzuri. Japo Waswahili wanasema si dhahabu hata ikiwa kwenye tope inakuwa dhahabu tu. Ila dhahabu ikikaa kwenye kioo unaionaje?
Inang'aa. Sasa kwa kumalizia bwana, kuna watu ambao wanakuhitaji maybe wanakupataje huduma yako?
Wananipata kwa Instagram yangu natumia Lusana Makeup Studio, Lusana_makeup_studio. Napatikana huko, lakini pia mimi ninapika vyakula kwenye masherehe. Unaweza kunipata pia kwenye page ya Lusana Catering Service.
Kwa mpaka kwenye madude ya Harmonize unampikia?
Yeah, mimi karibia video naweza nikasema kama zote
Ni mpishi na makeup artist wa Harmonize.
Yeah, video, na kama unakumbuka kwenye ile birthday yake ambayo ilifanya Mlimani City, ile ya Yeah.
Fatima.
Mimi nilipika chakula kile, nilipika chakula cha watu 750. Nililisha watu pale.
Unasema baba usiki. Kama baba anapiga nyanga kivyake mwanao toboe.
Say, bro, mimi nimeokoka, nampenda Yesu. Siamini ushirikina.
Michael, unaamini kama baba apigi piji kidogo vidua mtoto wake atoboe?
Hapana. Sijawahi.
Sawa, kwa kumalizia hitaji platform zako hapo haraka haraka.
Lusana Makeup Studio, Lusana_makeup_studio.
Bwana, by the way niko na Mrs. Sam Location hapa, makeup artist pamoja na the chief cooker wa ma event yote Harmonize. So chill, enjoy interview yake.